And Your Excellency, nimekuwa nikikuambia maneno ya Wetangula na maneno ya Mudavadi, hukuwa unanisikiza. Ulikuwa unafikiri ni siasa ya nyumbani. No. Mudavadi ameambia umati ya watu wakiwa hapa Kabras kwa matanga ya mheshimiwa mwenye tumesika juzi kwamba St. Mary's Hospital haiwezi funga kwa sababu serikali imepatia St. Mary's Hospital 88 million. Mudavadi akasema. Mudavadi, sikia, I beg you. Hapa kwetu Kakamega, wewe Mudavadi, hata nikikuambia Mukhweya village iko wapi, wewe hujui. Mudavadi, nikikuuliza Mukunyuki iko wapi, wewe hujui. Mudavadi, wewe hujui Kakamega. Hata katika maisha yako wewe mheshimiwa hujai kanyaka St. Mary's Hospital. Wakati mimi ninasema ni kwa sababu I am the senator of this place. Na ukweli ni huu, President Ruto, SHA imemaliza Mumias yetu. St. Mary's. SHA iliambia daktari wa St. Mary's, tibu watu tutakulipa. Akatibu watu, ikafika gharama ya shilingi milioni 117, 117 million. SHA ikalipa hospitali 9 million peke yake badala ya 117. Daktari ameshindwa, hawezi lipa mishahara, hawezi nunua dawa, hawezi nunua vitu reagents za laboratory, hawezi nunua x-ray, amefunga hospitali. Alafu Mudavadi anasimama hapo anasema ni uongo. Mudavadi, who are you in Kakamega? Mudavadi, you don't know us. Stick to the issues of Vihiga. Mambo ya Kakamega mimi niko na wengine wenye wamepigiwa kura wako hapa Kakamega. Wewe kama Prime Cabinet Secretary Muluya kutoka kwa jamii yetu mwenye ulipewa kiti kwa sababu ya kura zetu, ilikuwa jukumu yako kuhakikisha kwamba hiyo 117 million imelipwa.